Karibu shabiki wa Banpass TV. Humu ndani tumewaandalia maandalizi yaliyo kabambe. Tutakuwa na furaha kama umeungana na sisi na uweze kutoa comment zako hapo chini. And if you've never subscribed, tafadhali subscribe hapo, unaweza like, share, support Banpass TV. Let's support this conversation. Shalom. Tululu. Okay. Mara nyingi Okay, mara nyingi tunaposoma lugha ya Kiswahili watu wanasinzia, watu wanashtuka, lakini tunataka kujua ni namna gani ama ni mfumo upi lugha ya Kiswahili imeweza kuboresha uchumi wa taifa hili, kuboresha nafasi wa vijana, nafasi ya wananchi katika taifa hili. Humu ndani tunayo wageni wawili walioko kwenye studio hii ya Banpass. Tunaomba tafadhali watujulishe ama wajulishe watu wale wafuasi wa Banpass TV wa pale nje na watuweze kujua ni akina nani waliomo humu ndani. Tuanze na wewe.
Ya, kwa majina ni George Professor kutoka Scotland, Scotland University. So katika nchini Kenya naona ni Kiswahili kuwasiliana sana na nimejitokeza leo niweze kuona maana watu wengi wanapenda kujifunza lugha ya Kiswahili.
Okay, na wewe daktari, unajua nakumbuka wakati nyakati zingine humu ulinifanyia kitu pale, unaona? So hebu tujulishe, wajulishe wafuasi wa Banpass TV. Unaye nani humu ndani?
Mimi natoka kwangu, natoka kule juu, inakuja hapa, inakujua daktari. Tangu anakuja hapa, mimi najua Kiswahili kujifunza, lakini hapo sikuwa inajua hii lugha. Lakini kama inakuja Kenya, mimi anajua mengi sana.
Okay. Lakini sasa tunataka kubadilisha hiyo mfumo ya sauti yetu. Tunataka kujua yale mfumo ambayo tunataka kutumia. Je, inalingana na ile itikadi au itikadi za lugha za Kiswahili ama ile mfumo wa sauti ambao sisi wenyewe tunaiga? Je, inatoa lugha ya Kiswahili kukuwa na katika ile nafsi yake mwafaka ambayo inastahilika? Kwanza kabisa nitaingia, nitabadilisha sauti yangu, sivyo? Na kabla tujaanza, nitataka kujua ni mfumo gani wa sauti sisi wenyewe kwa wenyewe tunaoigiza tunapozungumza lugha ya Kiswahili. Tunaenda kwa maombi na tujue. Profesa, hebu tuandalie maombi hapa leo.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakuomba jioni ya leo, tunaamini ya kwamba wewe ni Baba, utatuelekeza katika mkutano huu Yehova, ili tukitoka tutashukuru jina lako katika jina la Yesu Kristo.
Oh, nawe daktari, mimi nitakuwa wa mwisho. Hebu tuandalie maombi hao humu ndani.
Sisi anaamini, anaomba, anafunga macho, inaanza. Mungu anakuja mbele yako sisi jioni, anasema ni asante, anakuja anashukuru. Na mkutano inafanywa leo jioni hapa, anatangulia sisi, anaweza kumaliza vizuri. Mimi anaomba, anashukuru sana, asanteni sana.
Okay, mimi nitamalizia kwa kuomba. Ee Mungu Baba, tunakuja mbeleni mwako asubuhi, jioni hii ya leo nimekosea hapo. Naomba unisamehe Mungu Baba. Hapa hivi tumekuwako Mungu Baba, tunaomba tu stahili hiki. Lakini ujueko Mungu Baba, ile kitu ambayo sisi wenyewe tunaomba Mungu Baba. Unakumbuka ile siku zijazo Mungu Baba, wiki mbili zilizopita, mrenda na sukuma wiki ndio tumekuwa tukisukuma nayo wiki hii Mungu Baba. Lakini leo